Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uingereza yaitaka Urusi kutoa maelezo baada ya watu wawili kuathiriwa na sumu ya zama za Kisovieti. Hifadhi za watoto wa mitaani zafungwa na serikali nchini Uganda kwa kuendeshwa isivyo halali. Tutatazama duka hili la aina yake ambalo huuza mazao yanayopandwa juu ya paa ya duka hili. Na katika habari za michezo, je, nani kuingia nusu fainali? Tutatazama ngazi ya robo fainali ya Kombe la Dunia inayoanza kesho katika kipindi maalum cha Kombe la Dunia. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri wa mambo ya ndani wa hapa Uingereza Sajid Javid ameongoza mkutano wa kamati ya dharura Cobra kujadili uchunguzi kuhusu watu wawili walioathiriwa na sumu ya neva ijulikanayo kama Novichok mjini Amesbury. Wawili hao ni mahututi hospitali. Mamlaka husika hazifikirii kuwa walilengwa kwa makusudi, lakini wanachunguza kama kuna uhusiano baina ya shambulio hilo na lingine lililotokea. Serikali ya Urusi inasema inatia wasiwasi sana kwamba kumetokea shambulio lingine la watu kupewa sumu. Urusi inasema ina wasiwasi kwa sumu hiyo ya neva imewahi kutumiwa tena Ulaya. Aisha Yahya ana maelezo zaidi.
Vizuizi vya polisi vimewekwa tena wilaya ya Wiltshire ya Uingereza baada ya kuthibitishwa kuwa sumu ya neva imerudi kati ya jamii hii. Pahala patano pamechunguzwa katika miji ya Salisbury na Amesbury, huku uchunguzi mpya umeanza kufanywa. Majeruhi safari hii ni Don Sturgess na Charlie Rowley, sasa ni mahatuti hospitali. Mara ya mwisho kuonekana hadharani ni katika pati ya kanisa mjini Amesbury Jumamosi jioni. Walikuwako hapa saa chache kabla ya kuanza kuugua.
They looked a bit out of sorts. You could just sense there was something not right.
Hawakuwa kama kawaida yao. Tuliona kuna kasoro fulani.
One would have assumed it was possibly alcohol.
Ungefikiri pengine sababu ni ulevi.
We don't know for sure.
Hatukuwa na hakika.
We did engage with them, we invited them to eat, and they shared some of the food, wandered around about 20 minutes, and then disappeared.
Tulizungumza nao na tukawaomba wale chakula. Wakala na sisi. Wakazunguka kwa dakika kama 20 kisha wakaondoka.
Charlie Rowley na Don Sturgess walikuwa nyumbani mwao mjini Amesbury walipopelekwa hospitali. Rafiki wa Don anasema wote wameshtushwa na habari hizo.
Yaani walikuwa wazima dakika moja na dakika ya pili wako wodi ya wagonjwa mahututi. Inatisha.
Miezi 4 imepita tangu Sergei na binti yake Yulia Skripal nao kulengwa na sumu hiyo hiyo. Sehemu kadhaa za mji wa Salisbury zimekuwa zikisafishwa tangu wakati huo. Lakini suala safari hii ni je, ilikuwaje hawa bibi na bwana kukumbana na sumu Novichok?
You'd expect a halfway competent would-be assassin to dispose of those relatively carefully because they'd be afraid it got by.
Ungetaraji muuaji mwenye ujuzi hata kidogo angetupa hiyo sumu kwa tahadhari, kwa sababu ikichunguzwa inaweza kujulikana ilikotoka.
But it's quite possible, and I think the implication is it's one of the leading lines of inquiry, that maybe one of these items wasn't hidden as well as expected and has been found, and that two individuals have become.
Lakini inawezekana, na dhana hiyo inaweza kuwa sehemu ya uchunguzi, kwamba sumu hiyo haikufichwa vizuri kama utavyotaraji na imegundulikana na watu wawili wameathirika nayo.
Serikali inasema hatari sio kubwa kwa wengine. Watu waliotembea katika maeneo yanayochunguzwa lazima wawe macho tu.
The nature of a nerve
Jinsi umbile la sumu ya neva kama Novichok lilivyo ni kama kutafuta sindano katika runda la nyasi kavu.
is it is an absolute tiny needle in a very large haystack that we have to find.
Sumu hii kuathiri watu mara mbili katika miji hii umbali wa kilomita 11 tu inaleta mshtuko mkubwa sana. Sababu zinaweza kuwa tofauti kwa nini masaibu yakawafika watu hao, lakini matokeo yake sio madogo. Aisha Yahya, BBC.
Na unaweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, kuona taarifa ya waathiriwa hao wawili wa sumu hiyo ya neva kupitia bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Djibouti imezindua sehemu ya kwanza ya kile kinachotangazwa kuwa kitakuwa eneo kubwa kabisa la Afrika ya biashara huria, ikitaka kufaidika na nafasi yake muhimu iliyonayo katika pembe ya Afrika Kwenye njia mojawapo inayopitisha biashara nyingi duniani. Viongozi kadhaa wa kanda hiyo wamehudhuria sherehe ya uzinduzi iliyokusudia kuifanya Djibouti, ambayo tayari ni bandari kuu ya Ethiopia, kuwa njia ya kupitishia bidhaa kwenda Sudan Kusini, Somalia na eneo la Maziwa Makuu. Waasi kusini magharibi mwa Syria wamekubali kurudi kwenye meza ya mazungumzo na maafisa wa Urusi baada ya Jordan kuwapatanisha. Msemaji wa waasi Yahya Al-Aridi ameeleza mapendekezo ya Urusi yaliyowasilishwa siku ya Jumatano kuwa ni ya kudhalilisha na ni matusi. Naibu kiongozi wa kamati ya majadiliano ya waasi Khalid Al-Mahamid amesema Urusi iliacha kutekeleza masharti kadhaa ambayo yaliwezesha kurejea kwao kwenye mazungumzo. Watu takriban 50 hawajulikani walipo baada ya mashua moja iliyobeba zaidi ya abiria 90 kuzama katika dhoruba iliyotokea kwenye kisiwa cha Phuket nchini Thailand. Maafisa wamesema jitihada za kuwaokoa watu zilikuwa zikiendelea kufanywa gizani, lakini zinazuiliwa na upepo mkali na mawimbi. Katika tukio jingine, boti moja ilizama katika eneo hilo, abiria wake wote waliokolewa. Naam, kufikia leo Alhamis, vituo 40 vya kulea watoto na makazi ya yatima yamefungwa nchini Uganda kufuatia amri ya serikali. Serikali inadai kuwa kuna vituo na makazi ya watoto zaidi ya 500 ambayo yanafanya kazi isivyo halali na vimelazimika kufungwa kufikia mwisho wa mwezi Juni, kwani vingi vinafanya kazi bila kibali cha serikali. Serikali pia inayalaumu baadhi ya makazi hayo kwa matukio ya watoto kusafirishwa kwa njia haramu na kuasiliwa bila kufuata utaratibu. Isaac Mumena anatuarifu zaidi kutoka Kampala.
Wengi ya watoto hawa waliletwa hapa walikuwa na umri wa siku chache tu, wakihisi baridi na njaa. Hiki ni kituo cha kulea watoto. Watoto walioko hapa ni tokea siku moja baada ya wazazi wao kujifungua, wanawatupa kwenye mfereji au kwenye vyoo. Na mkurugenzi wa kituo hiki ambaye yuko mbele yangu hapa anawatoa watoto hawa katika kituo cha polisi au hospitali, anawaleta hapa, na watoto hawa sasa hivi wanaonekana vizuri baada ya kulelewa na mkurugenzi huu katika kituo hiki. Makao yao ya muda mfupi sasa ni miongoni mwa makao 500 ambayo serikali imeamuru yafungwe kwa kulaumu yanaendesha shughuli zao bila leseni. Lakini makao ya watoto ya Oasis yanaeleza kwamba walituma nyaraka zao za kutaka kusajiliwa, lakini zilipuuzwa.
We as homes, I'll not talk only about my home.
Sisi wenye makazi tulitekeleza jukumu letu kuwasilisha nyaraka zetu kusajiliwa upya. Hatukuitwa kuelezewa ni mabadiliko gani yanayohitajika. Serikali zote huwahudumia watoto wao, na tunatazamia serikali yetu kufanya hayo. Tunajitahidi kujaza pengo hilo katika kuwatunza hawa watoto.
Fill the gap that is lagging.
Ingawa Oasis haimo katika hatari ya kufungwa kutokana na kukosa leseni, makao mengi ya watoto yanalaumiwa kwa kuhujumu utaratibu wa mahakama katika kusajili. Huyu mama alimkabidhi mwanawe miaka 7 iliyopita kwa kuzingatia utaratibu wa kisheria ili apate kutunzwa. Hiyo ilikuwa ni mara ya mwisho kusikia lolote kutoka kwa familia ya Kimarekani iliyomchukua.
Konka ko twaherize bangira ngu omwana bamutwara enyima y'omwaka nibaza kuba nibasindika information.
Nilielezewa kwamba baada ya mwaka mmoja familia hiyo itanitumia taarifa juu ya mtoto na namna vya kuwasiliana nao. Lakini nilipokwenda katika makao ya watoto kwa hayo, mwanamke huyo alinielezea kwamba nilitoa haki zote kuhusiana na mtoto na sina haki ya kujua anaendelea vipi au kusikia lolote kutoka kwa wale wanaomtunza.
Nakwata omukazi akangambira ngu tinyine orukusha rwona kutunga ekirafa ha mwana n'abamutwire.
Kuna kituo kimoja tu cha serikali nchini kinachowapokea watoto waliotengwa. Kituo hicho pamoja na makao mengine 70 ya watoto yanatazamiwa kuwachukua maelfu ya watoto kutoka vituo ambavyo vinafungwa.
Homes are holding children illegal.
Makazi yanawashikilia watoto kinyume cha sheria, hivyo hawawezi kupata vitambulisho. Watakapotimia miaka 18 watahitaji kufanya kazi, kupiga kura. Wanatazamiwa kuwa kama watoto wengine. Sheria ni wazi, unawajibika.
Serikali inasisitiza kwamba ikiwa makao ya watoto hayataki kuzingatia sheria, basi kamwe hawana jukumu la kuwatunza watoto. Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Tuungane sasa na Pauline Muhanda, wakili mtaalamu wa haki za kifamilia, akiwa katika studio zetu za Nairobi. Asante sana Pauline kwa kuweza kuzungumza nasi. Nafikiri swali la kwanza watu wengi watataka kujua, watoto hawa wote watakwenda wapi? Nini itakuwa hatima yao?
Ni juhudi ya serikali kuchunga Kujua ya kwamba hawa watoto wanaenda wapi, kwa sababu ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba watoto ambao wametupwa ama hawana makwao wanawekwa mahali ambapo wako protected. Ndio kwa sababu kuna hizi children's home ambazo serikali inathibitisha ifanye kazi ya kuweka hawa watoto ambao wametupwa ama hawana makwao. Sasa serikali inaposema kwamba inafunga hizi children's home, ni kama inaenda against the children's right, kwa sababu wanafaa kuchungwa, na tunaposikia kwamba serikali iko na children home moja tu ambayo watoto wanaotupwa ni wengi sana, hawezi tosha pale.
Na unafikiri labda serikali pamoja na kuwa kama inadai kwamba vituo hivi vinaendeshwa kinyume cha sheria, kungekuwa pengine labda na utaratibu wa kuvifunga ili maanake sasa katika kipindi hiki kutakuwa na watoto wengi ambao hawajulikani waende wapi.
Hiyo ni kweli, kwa sababu hata kwa mwanzo kwamba hizi vituo haziwezi kuwa zimefunguliwa kama idhini ya serikali haijapatiwa, kwa sababu kila kituo kina hao watoto, kwa sababu wametoka, wanapookotwa wanapelekwa kwenye police station, kisha wanapelekwa kotini, nayo kotini nasema wapelekwe kwa hizi homes, different homes. So ni serikali ambayo imeweka hizo, ime allow those hizo children's home zikae na hao watoto.
Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba serikali inasema ukweli kuhusiana na madai kwamba baadhi ya vituo vinatumika kwa shughuli ambazo sio kwa shughuli ambazo za kuficha ficha.
Inawezekana kwamba kuna zile vituo ambazo zinatumiwa kwa kutengeneza pesa kwa kibinafsi, kwa sababu unaweza pata mtoto mmoja ambaye ako na mtu anamlinda kutoka ng'ambo ambaye anatuma pesa sana, huyo mtoto anatumiwa kama kukua kama source of money kwa hiyo children's home. So inawezekana, hatuwezi sema kwamba si uongo, kwa sababu inawezekana kwamba hizo children's homes zinatumika kwa kibinafsi.
Na serikali zetu za Afrika kweli zinatekeleza jukumu lake la kuhakikisha kwamba watoto kama hawa wanalindwa tukiangalia kwa ujumla.
Kwa ujumla sidhani kama zinatekeleza hivyo, kwa sababu wanapopatiana hiyo registration kwa hizo homes hakuna ile mfuatilio ya kuonyesha kwamba ni nini inaendelea kule, kwa sababu nyingi ya hizo homes zinaachiwa kwa wale sponsors, donors ambao wanatuma pesa, na unapata kwamba mtu wa binafsi anatumia hiyo pesa kwa hali ambayo haisaidii hao watoto.
Nashukuru sana Pauline Muhanda kwa kuweza kuzungumza nasi. Wewe ni wakili mtaalamu wa haki za kifamilia ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia bbc.com/Swahili. Nikukumbushe tu michuano ya kombe la dunia inarejea tena kesho. Robo fainali zote, nusu fainali na fainali zitatangazwa na BBC idhaa ya Kiswahili, matangazo ya radio. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Sajid Javid ameongoza mkutano wa kamati ya dharura kujadili uchunguzi kuhusiana na watu wawili walioshambuliwa na sumu ya Neva Novichok. Vituo kadhaa vya watoto na makazi ya yatima vimefungwa jana nchini Uganda kufuatia amri ya serikali. Ripoti mpya imeeleza jinsi gani vikosi vya usalama nchini Ethiopia vilivyowatesa na kuwabaka wafungwa wa kisiasa kwa miaka mingi katika jimbo la Somali. Ripoti hiyo yenye kurasa 88 imetolewa na shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch. Imewalaumu maafisa wanaofanya kazi katika gereza hilo katika eneo la Ogaden na maafisa wa kikosi cha polisi wa Liyu. Wengi ya wafungwa hao wamekuwa wakizuiliwa bila kufunguliwa mashtaka na walihusishwa na vuguvugu la upinzani lililopigwa marufuku. Mmoja wa waathiriwa hao amezungumza na mwandishi wa BBC idhaa ya Kisomali Swaiba Ahmed na kumwelezea yaliyomfika.
Muddo 5 bilood ah qolkaas lagu
Kwa kipindi cha miezi 5 walikuwa wakinitoa chumbani usiku wa manane ili kunipiga.
marna la igaraacayo habeenkii
Kipigo hufanyika wakati tofauti tofauti. Mara nyingine hunitoa wakati jua likiwa kali na kunilaza sakafuni.
saqda dhexe inta layga soo ayaa la igaraacay. Runtii
Na usiku tena hukupiga na kukubwaga kwenye puli lenye maji ya baridi, na Jigiga ni mji wa baridi.
garaacitaanku waa laba qaybood. Maalinkii waqtiga qoraxdu jirto
Baada ya kubaki ndani ya maji nusu ya usiku mzima, hukutoa na kukurejesha kwenye chumba kama boksi ili ulale.
banaanka inta lagu soo saaro oo lagu jiifiyo ayaa xagga qoraxda si ay indhaha iyo laabta qoraxda.
Huwezi kutembea wala kusimama.
Mmoja wa wanaharakati nchini Ethiopia. Naam, na sasa tuzungumzie hali ambayo imeleta msisimko mkubwa katika uzalishaji vyakula. Duka moja kubwa Supermarket nchini Ubelgiji limeanza kuuza bidhaa ya vyakula ambayo imekuwa likivikuza juu ya paa lake. Alex Muridhi ana taarifa hiyo.
Kwa vyakula ambavyo ndio tu vimevunwa, sasa angalia angani. Duka hili la supermarket mjini Brussels linabadilika na kuwa kijani kibichi, likiwa na bustani yake juu ya paa. Shamba hili la mjini sasa linatoa mboga na matunda mbalimbali pasipo kutumia dawa za kupambana na wadudu waharibifu.
So the products are harvested
Mazao huvunwa asubuhi saa 2 na saa 1 baadaye huwa yamefika dukani. Wanunuzi wanapendezwa na bidhaa kuwa nzuri zaidi na zinaweza kuhifadhiwa kwa siku moja au mbili zaidi. Kwa hivyo ni njia fupi mno.
very short chain.
Shamba hili hutumia maji ya mvua yaliyochujwa, nguvu za umeme kutoka kwa jua na joto linalotoka kutoka mtambo wa kulifanya duka baridi katika kuandaa saladi na matunda ya stroberi.
We are very conscious about the goods we buy,
Tuko tahadhari sana katika kununua mboga na matunda. Kweli tunataka kujua hutoka wapi.
to know where it comes from.
Well, I think that it's
Nadhani kwa wale wanaotaka kununua bidhaa za mtaani haiwezi kuwa zaidi ya haya, na ni vizuri kwao.
Lakini ukulima huu juu ya ghorofa una matatizo yake pia. Kikundi kinachohusika na bustani kimebidi kutekeleza kilimo kwa kuzingatia masharti makali ya uzito, na tofauti za kibiolojia nje shambani na juu ya paa ni tofauti.
Kuna wasiwasi tunaweza kuzingatia kupambana sana na wadudu waharibifu au magonjwa, kwani hatuwezi kutegemea mazingira asili kutusaidia katika hili kuendesha ukulima huu kwa kuufanya kikamilifu ukulima wa mjini.
Huenda kukawa na mageuzi makubwa katika maduka mengine ya supermarket kuwa na bustani juu ya paa. Alex Mureithi, BBC.
Naam, robo fainali ya kombe la dunia inaanza kesho. Pero.
Hujambo na karibu katika makala maalum ya Kombe la Dunia Urusi mwaka huu wa 2018. Mimi ni Beryl Wambani. Robo fainali inaanza kesho na hakuna timu hata moja ya Afrika imeweza kuingia katika raundi ya mtoano na hata robo fainali. Tumulike timu ambazo zinacheza robo fainali. Uruguay dhidi ya Ufaransa na Brazil dhidi ya Ubelgiji. Mechi zote hizo zitatangazwa kupitia BBC Ulimwengu wa Soka. Na sasa tunaungana na wachambuzi wetu Tunu Hassan akiwa Dar es Salaam na Israel Saria akiwa hapa studio zetu za London. Karibuni sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Tunu, mechi ya Uruguay dhidi ya Ufaransa unaiona vipi?
Mechi ya Uruguay na Ufaransa naitazama itakuwa ni mechi ambayo unajua katika michuano ya kombe la dunia kwa msimu huu wa mwaka 2018 imekuwa ni michuano ambayo wengi hawajatarajia kile ambacho wanakiona. Timu ile ambayo inakuwa haipewi kipaumbele tunaona inafanya vizuri katika michuano hii. Kwa hiyo naona itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu sana, na tusishangae tunaona inaenda pia extra time na kupigwa mikwaju ya penalty katika mechi hiyo, kwa sababu kila mmoja anatamani kufika hatua ya nusu fainali na hatimaye pia kufika katika hatua ya fainali. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu sana kwa hizo timu mbili zote.
Saria, nadhani katika robo finali mechi ambayo huenda ikawa na msisimko zaidi utakuwa Ubelgiji dhidi ya Brazil.
Nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu unazungumzia Brazil ambao ni mabingwa mara tano wa kombe la dunia. Kwa hiyo kiuzoefu wengi tunadhani kwamba Brazil itafanya vizuri, lakini Ubelgiji ni timu ambayo imekuja juu zaidi na inaonekana kwamba ndio wawakilishi halisi wa bara la Ulaya, na ni timu ambayo inaundwa na wachezaji wengi wenye vipaji tofauti. Na pia ukiangalia uwezo wa Brazil hivi karibuni, unaona kabisa kwamba Brazil kama timu ni nzuri, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja umekuwa ni mbovu kiasi ambacho unaona mchezaji kama Neymar hafanyi vizuri sana, na ili timu iweze kuwa nzuri ni lazima zile idara zote ziweze kufanya vizuri. Kwa mimi nadhani kwamba utakuwa ni mchezo mzuri, lakini nawapa nafasi kubwa sana Ubelgiji kufanya vizuri zaidi kutokana na uwezo wao ambao wameuonyesha mpaka hapa walipofikia sasa.
Okay, sawa sawa. Pogba, Tunu, Pogba anaonekana kucheza vizuri zaidi akiwa na timu yake ya taifa. Unadhani Ufaransa hii ina wachezaji wengi wanaoweza kwenda hadi fainali?
Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu Pogba ni mchezaji ambaye unajua mtu unapokuwa na sifa basi unatakiwa kuonyesha zile sifa zako za nje ya uwanja, basi hata uwanjani pia uweze kuzionyesha. Kwa hiyo mchezaji Paul Pogba ni mchezaji ambaye anaamini kwa kile ambacho anakifanya, Na si Pogba peke yake, wachezaji wengi pia wa Ufaransa tunaona kile ambacho anakifanya wapo uwanjani. Kwa hiyo Pogba amekuwa ni mfano mzuri kabisa wa kuigwa kwa wachezaji wengine, kwa sababu kile ambacho anakifanya nje ya uwanja ndicho ambacho anakifanya uwanjani.
Na kwa Mbappe pia ameonekana kushamiri katika michezo yake. Pengine yeye pia unamuona vipi?
Kylian Mbappe ni mchezaji ambaye ana umri mdogo sana na tayari ameshaweka historia ambayo wengi naweza nikasema hawakuwa wameitegemea, lakini tumeona ni mchezaji ambaye ameonyesha kipaji cha hali ya juu sana na pia tumeona ukakamavu aliokuwa nao na kitu ambacho kikubwa wengi ambacho alikuwa anakitazama ni kile ambacho anakipenda kutoka kwa Cristiano Ronaldo, na hatimaye tunaona Ronaldo ambaye ndio role model wake, lakini ameweza kutoka katika michuano hii ya kombe la dunia na yeye ameweza kung'ara. Kwa hiyo tutegemee makubwa sana hapo baadaye kwa Kylian Mbappe, ikiwa ni kijana mdogo sana ameweka historia kubwa katika michuano hii ya kombe la dunia.
Israel, naye Neymar ameonekana kutoa cheche za umahiri wake. Je, amekomaa kuweza kuipeleka Brazil hadi fainali?
Ya, kama nilivyosema mwanzo ni kwamba Neymar amekuwa ni mchezaji muhimu, lakini hajaonyesha uwezo wake mpaka sasa hivi. Amecheza mechi 25 akiwa na kocha mpya wa timu ya Brazil na ana magoli 6 tu kwa timu ya taifa. Ni uwiano mdogo na mbovu sana ukilinganisha na historia ya manahodha waliopita wa timu ya taifa ya Brazil. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mpaka hatua aliyofikia sasa hivi ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwanza amekuwa akilaumiwa kwa kujiangusha mara nyingi sana. Tumeona amelaumiwa na wachezaji wa timu ya Mexico kwa kuchelewesha mchezo kwa muda mrefu sana, na amekuwa na historia ya kuumia, lakini nafikiri anazidisha kuonyesha kwamba anaumia, na hii kidogo inawakera wafuatiliaji wa mambo ya michezo na hata timu pinzani, kwa sababu unapocheza na timu kubwa kama Brazil unategemea kila mtu aweze kujitoa kwa 100%. Sasa Neymar ana jina kubwa sana, lakini mchango wake katika timu umekuwa sio mzuri sana. Nafikiri hili kidogo ndo tatizo ambalo wengi wanaona kwamba linatia doa timu ya taifa ya Brazil na haswa kwa mchezaji Neymar.
Asante sana. Tukiangalia mechi za Jumamosi sasa hapo England, hatujalala tangu England ilipoingia robo fainali, na mashabiki wengi hapa wanahisi hii ndio nafasi pekee ya kushinda kombe la dunia. Urusi nao wameshangaza wengi kufika hapo walipofika, hasa baada ya kuwaondoa mabingwa wa mwaka 2010 Spain, ambao walikuwa na mchezo mbovu kabisa. Na Tunu, England wanacheza vizuri au ni bahati imewaangukia safari hii?
Hatuwezi kusema ni bahati ambayo imewaangukia. Unajua kila mmoja anatafuta nafasi ya kuweza kusonga mbele katika michuano hii, ila kwa kiwango ambacho wanakionyesha England, sio kiwango kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia kukiona katika michuano ya kombe la dunia kwa msimu wa mwaka 2018. Tumeshuhudia katika mchezo wao dhidi ya Colombia kile ambacho kimetokea, na ndio nafasi pekee ambayo wameipata katika dakika za mwisho kabisa mara baada ya kuweza kufanikiwa kupata mikwaju ya penalty na kuweza kufanikiwa kusonga mbele. Kwa hiyo inakuwa ni kiwango sio kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia kwa England. Imekuwa ni England ambayo inajitapa sana inapokuwa nje, na mwisho wa siku ikiingia uwanjani haionyeshi kile ambacho wengi wanataraji kukiona kutoka kwao.
Kwa hivyo unaweza sema kuwa kiwango chao cha kuchukua penalti kimeimarika au?
Tunaweza tukasema hakijaimarika kiwango kile ambacho wengi walikuwa wanakitegemea, lakini ndio tunazungumzia bahati pia hapo. Bahati imekuwa kwa upande wao kwa sababu Colombia pia ulikiona kile ambacho walikifanya katika mchezo uliopita. Kwa hiyo inaweza nikasema kwamba ni bahati tu imewaangukia England na kufanikiwa kusonga mbele. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mgumu sasa wao kuweza kuonyesha kitu kingine kikubwa zaidi katika hatua ya nusu fainali, ili tuweze kuona kwamba hawajaingia kwa bahati na hatimaye kufika fainali.
Saria, hakuna aliyetarajia jinsi wenyeji walivyoendelea, lakini sasa wanaweza jikuta fainali.
Unazungumzia timu ya taifa ya Urusi.
Ndio, timu ya taifa ya Urusi.
Naam, wanaweza wakajikuta wamefika fainali, na naweza nikasema safari ya Urusi kidogo inaonekana nyepesi. Kumbuka kwamba wanacheza na Croatia, timu ambayo ina uhusiano wa kiutawala na timu ya Urusi. Ni taifa ambalo limetokana na mkusanyiko wa mataifa ya Urusi huko zamani, na mimi nadhani kwamba lugha ni rahisi na Warusi wanacheza nyumbani, na mchezo uliopita ulikuwa ni mgumu zaidi kuliko mchezo ambao watacheza nao na Croatia. Kwa mimi nadhani kwamba inawezekana kwamba mazingira nje ya uwanja yakawasaidia Warusi zaidi ya uwanjani, na hili linaangaliwa kwa kiasi kikubwa sana kwamba taifa zima liko nyuma ya rais wao, rais yuko nyuma ya timu yao, wananchi wamehamasika, hali ya uchumi inaendelea vizuri. Hivi karibuni Urusi imekuwa na mambo mengi mabaya kutokana na hali halisi ya kimataifa, lakini yote yanamezwa na mafanikio ya timu ya taifa. Kwa mimi nadhani kwamba Urusi wana nafasi nzuri sana ya kupita hiki kigingi cha Croatia na hatimaye wakajikuta hata wanafika fainali baada ya kufanikiwa kupita kwenye nusu fainali. Kwa hiyo chochote kinaweza katokea. Mimi nawapa nafasi kubwa sana Urusi kufanya vizuri.
Kumbuka BBC Ulimwengu wa Soka itakuletea matangazo ya mechi zote za robo fainali, nusu fainali na fainali.
Beryl Wambani huyo. Na ngazi ya makundi katika michuano ya kombe la Kagame imemalizika leo nchini Tanzania. Gor Mahia wamepata ushindi wao wa kwanza baada ya kuilaza Ports ya Djibouti, huku Lydia Ludic ya Burundi ikifungwa na Rayon Sport. Robo fainali inaanza siku ya Jumapili. Na tuangalie haraka haraka ujumbe wako ambao umetuandikia kuhusiana na taarifa yetu ya Uganda. Taufik Munisi unasema serikali inapaswa kuhakikisha watoto wanapata haki ya msingi ya elimu. Na Fabian Salvatori Mobutu unasema serikali imefanya vyema tu, maana watoto tunageuza vituo vya yatima kama mradi wa kupata pesa. Na Kambwi wa Mwadui unasema ni vyema serikali ikawapatia vibali ili kuendelea kuwatunza watoto hao. Na mwisho wa Dira ya Dunia, tukutane tena kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema, alamsiki.